Ingawa umetoweka maishani, ila bado waishi mwangu moyoni. Kukutana kwetu ilikuwa ni zaidi ya utani, na kuachana sikutamani hata sekunde moja maishani. Sasa umebaki pichani, mgeni wa ukutani, usiyefutika mwangu kichwani, kwa maumivu makali rohoni yasiyofichika usoni, kwa kuniacha peke yangu gizani. Sinto kusahau kamwe. Ni simulizi hii ndiyo inamtambulisha kwenu mtunzi mpya kabisa aitwaye John Constantino Dimoso, na mimi DON nitakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho katika mkasa huu wa mapenzi na wa kusisimua sana. Sinto kusahau kamwe. Bila kusahau ya kwamba simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa, cha kufanya wewe subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix, kwani huko utaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi kabisa kabisa. Usikose kuanza pamoja nami sehemu ya kwanza ya simulizi hii, Sinto kusahau kamwe. Ilikuwa ni asubuhi moja iliyosheheni utajiri wa mwangaza, ndege na wanyama wengi wakiimba na sauti zao nzuri kupaza. Mikusanyiko na misongamano ya binadamu na magari kila kona na pembe za jiji ilikuwa ni ishara tosha ya kuwa sasa jiji limekucha na makucha yake. Nikiwa ndani ya gari nyeusi aina ya Range Rover Sport na nikiendeshwa kutoka Masaki ninapoishi kuelekea airport nilipokuwa nimeajiliwa kama mwanasheria ndani ya kampuni ya baba yangu. Ilikuwa ni kawaida yangu kila nifikapo katika maeneo ya posta kununua magazeti mbalimbali, na nilifanya hivyo asubuhi ya siku hiyo, kisha tuliendelea na safari. Foleni ilikuwa kubwa sana barabarani, hasa tulipokaribia maeneo ya Tazara, iliyosababisha tusimame maeneo hayo, na muda mwingi ulizidi kupotea tukiwa bado tupo kwenye foleni. Niliamua kuchukua miwani yangu iliyokuwa ndani ya mfuko wa shati langu na kuivaa, kisha kulichukua gazeti mojawapo katika yale niliyonunua na kuanza kusoma. Nilifunga gazeti na kushusha kioo. Mboni zangu zilikutana na taswira ya mwanamke wa makamo aliyechafuka kwa utawala wa vumbi kuanzia kichwani mpaka miguuni, huku sehemu kubwa ya mwili wake ukifunikwa kwa vazi lililopendezeshwa kwa staili ya viraka vikubwa kila kona. Mkono wake wa kushoto ulishikilia fimbo na wa kulia aliuelekezea kwangu. Naomba unisaidie ndugu yangu, toka jana sijapata hata kipande cha mkate tumboni. Nina njaa sana, naomba msaada wako. Ilikuwa ni sauti ya mwanadada huyo ilionekana kupoteza ubora wake kutokana na njaa ilisikika masikioni mwangu. Maneno na muonekano wake ulitosha kabisa kujenga nafsi ya huruma moyoni mwangu. Niliingiza mkono wangu mfukoni na kunyakua wallet na nilitoa pesa kidogo na kumkabidhi. Dada huyo aliinamisha kichwa chake na kufunga mikono yake miwili. Asante sana ndugu yangu. Asante sana. Mungu akubariki na akuzidishie pale nilipopunguza. Baada ya kushukuru, aliweka fimbo yake vyema na taratibu alianza kupotezana na mipaka ya mboni zangu. Nilibaki nikimtazama kwa huruma na kuishia kuvuta pumzi. Nilipandisha kioo na kuendelea kusoma gazeti. Haikuchukua muda, magari ya upande wetu yaliruhusiwa na safari ya kuelekea ofisini ikaendelea. Bosi, ilikuwa ni sauti ya James, dereva wangu aliyekuwa akiendesha gari. Naam James, wasemaje? Bosi, kwa nini umempa msaada ombaomba yule? Tena umempatia pesa nyingi sana. Kwa ukubwa wa jina na pesa zako hapa mjini, ombaomba kama yule mwanamke hafai hata kushika kucha za vidole vyako. Bosi, mbona unajishusha sana? Nilimtazama James na nikabaki nikitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa, kwani sikuamini kama maneno hayo yalitoka kinywani mwa mtu kama James ninayemjua mimi. James, umeanza lini kuwa na imani potofu na duni kama hizo? Kutoa ni moyo, si utajiri. Si vyema kumhukumu mwanadamu mwenzio pasipo sababu, kwa kuwa hakuna aliyeumbwa mkamilifu ama aliyependa kuwa hivi. Mungu si mjinga aliyekupa wewe nafasi ulionayo leo na yeye kumpa yeye nafasi aliyonayo. Kumbuka, kabla hujafa hujaumbika. Naomba usiwe hivyo Bwana James, ufanane kabisa na kile unenacho. Baada ya maneno hayo, James alibaki kimya tu na kutikisa kichwa akimaanisha niliyomueleza ameyaelewa. Ukimya ulituandama bila kutuachia mpaka tulipowasili maeneo ya kuegesha magari ya ofisi. James aliegesha gari vyema. Nilifungua mkanda wa gari na kulinyakua begi langu lililokuwa siti ya nyuma na kushuka kwa haraka haraka nikimwaga James na kuelekea ofisini. Siku hiyo ilionekana ya maajabu na baraka, na haikuwa hivyo kwangu tu bali kwa ofisi kiujumla. Tulipata oda nyingi zilizopelekea msururu wa kazi, zilifanyika kiufanisi na ndani ya muda uliohitajika.
Nilistaajabu sana kwa kuwa jambo hilo halikuwa la kawaida na kubaki kuwa mwenye furaha tupu siku nzima. Muda wa kutoka ofisini uliwadia na nilifungasha kila kilicho cha muhimu ndani ya begi langu jeusi. Nilitoka ofisini na kuelekea sehemu ya kuegesha magari ya ofisi. Nilimkuta James amejiandaa kwa safari ya kunirudisha nyumbani maeneo ya Masaki, na niliweka begi langu siti ya nyuma. Nilipanda na kujifunga vyema mkanda, kisha James alifinya funguo ya gari na safari ya kurejea nyumbani ilianza. Tukiwa njiani tukiteta stori za hapa na pale, ghafla simu yangu ya mkononi iliita. Niliingiza mkono wangu mfukoni na kuitoa simu yangu. Nilipotazama nani anayepiga, jina Johnson lilionekana juu ya kioo cha simu yangu. Johnson ni rafiki yangu niliyesomaga naye chuo kimoja Toronto nchini Canada, na baada ya kumaliza masomo na kurejea nyumbani Tanzania, tulipotezana kwa kipindi kirefu kwa ubize wa hapa na pale ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nilijisemea moyoni, "Oh, Johnson, umenikumbuka leo rafiki yangu." Huku kidole gumba nikielekeza kwenye batani ya kijani na kuipokea simu hiyo. Baada ya kusalimiana naye, Johnson alinieleza kuwa yupo Dimo The Super Club iliyopo Keko Magulumbasi na angefurahi sana kama ningefika na kujumuika naye. Baada ya kuongea naye kwa muda mrefu kidogo, Johnson alikata simu. James, naomba unipeleke Dimo The Super Club maeneo ya Keko Magulumbasi please. Okay boss. James alinijibu na kuanza kuitafuta njia ya kuelekea Keko Magulumbasi. Dakika 30 zilitosha kufika nje ya klabu hiyo kubwa jijini. Nilishuka na kumweleza James, naomba unisubiri hapa nje kwa kuwa siwezi kukaa muda mrefu sana huko ndani. Nimekuelewa boss, James alinijibu. Nilianza kuingia ndani ya klabu hiyo ya kisasa iliyosheheni kila aina ya starehe. Watu wengi, wanawake kwa wanaume, wakiingia na wengine wakitoka. Nilielekea moja kwa moja hadi kaunta alipo Johnson kwa kuwa alishanieleza mapema kuwa nitamkuta hapo. Baada ya salamu, James aliniagizia glasi ya wine. Ilipofika glasi tuligonga cheese na stori za kipindi hicho chuoni nchini Canada zikichukua nafasi kubwa kwenye mazungumzo yetu. Ghafla sauti ya ugomvi kutoka upande wa nyuma yetu zilisikika. Ama kweli Amina ameidharau pesa yangu niliyompatia. Yaani badala ya kuniletea mwanamke wa kulala naye, ameamua kuniletea huyu mzoga hapa. Ukali wa sauti hiyo ilitufanya watu wote ndani ya klabu tugeuze shingo zetu upande ilipotokea sauti hiyo. Nilipotupa macho yangu sikuamini kwa kile nilichopata ukiona ndani ya mboni zangu mbili angavu baada ya kumuona mwanamke niliyempatia msaada asubuhi ya siku hiyo Tazara nilipokuwa njiani nikielekea kazini akiwa ndo mtu anayegombezwa. Hakika moyo wangu ulipigwa na butwaa na nilijiuliza maswali mengi. Anafanya nini hapa? Ina maana bado anaomba mpaka usiku huu? Nilijiuliza nafsini mwangu, ila maswali hayo yalikosa majibu kwa muda huo na kubaki na mshangao huku macho yangu yakizidi kumkodolea kwa kuhisi labda nimemfananisha. Ghafla yule mwanaume aliyekuwa akifoka kwa sauti kubwa na matusi alinyanyua mkono wake wa kuume na kuanza kushusha kivuli cha makofi makali juu ya ardhi ya uso wa mwanadada huyo wa makamo. Kitendo hiko kilimfanya mwanadada huyo kukosa balance ya mwili wake na kuanguka chini misili ya mzigo uliomkela mbebaji na kuamua kuubwaga chini kwa hasira. Sauti ya kilio cha uchungu ilisikika masikioni mwangu kutoka kinywani mwa dada huyo. Watu wengi walicheka ndani ya klabu hiyo, hata rafiki yangu Johnson akiwa ni mmoja wao, wakimaanisha kupendezeshwa na kitendo hiko, ila kwangu ilikuwa ni tofauti sana. Nilipata hasira iliyonipa ujasiri wa ghafla ulioambatana na ghadhabu. Nilijikuta nimenyanyuka mara nilipokuwa nimeketi na kwenda haraka haraka mpaka pale chini alipojinamia mwanadada huyo baada ya kuanguka. Pole dada. Pole hiyo ilionekana mchochezi mkubwa wa kilio cha hisia kali kilichompa ruhusa bwana chozi ya kutamba juu ya ngozi na kuzidi kuteremka usoni mwake kwa kasi. Kitendo cha mimi kumfuata mwanamke huyo kiliwashangaza wengi ndani ya hiyo klabu na wengine walibaki wakinong'ona. Nani yake huyo? Aje, ni mteja wake wa siku nyingi? Ina maana huyu mwanaume mtanashati hajui kazi na matendo ya huyu kahaba? Sikujali maneno hayo japo niliyasikia vyema kabisa masikioni mwangu. Nilimtazama vyema dada huyo na niligundua anatokwa na damu nyingi mdomoni na puani. Yule mzee alibaki akiniangalia kwa uso wa hasira kwa muda wote huo bila kusema neno. Niliingiza mkono mfukoni na kutoa kitambaa na kuanza kumfuta taratibu. Ayo baba huruma, ukimaliza kufanya kazi yako ya kanisa hapo waweza kwenda.
Ili kahaba huyu chokora dama na bosi wake waweze kunilipa pesa yangu niliyowapa, sawa? Tena fanya haraka. Watu wote walikauka kucheka kutokana na maneno ya kejeli kutoka kwa mwanaume huyo asiye na utu kabisa mbele ya wanawake na kusahau kuwa mama yake ni mwanamke pia. Maneno hayo yalionyesha kumchoma mtima mwanadada na kubaki amejinamia kwa aibu, huku kilio kikiwa kipimo tosha cha uchungu ulioko moyoni mwake. Nilinyanyuka na kumuuliza yule mzee, naweza kujua unamdai shilingi ngapi msichana huyu? Shilingi 50,000 tu. Aya baba Uluma, nilipe kisha waweza kwenda kulala naye. Alimalizia kwa kicheko cha kejeli. Aha, huyu jamaa mzee wa kanisa nini? Alinijibu kwa kipikicha vidole vyake viwili cha kati na kidole gumba akimaanisha anataka nimlipe. Niliingiza mkono mfukoni na kutoa wallet yangu na kuhesabu kiasi cha shilingi 100,000 na kumkabidhi yule baba. Na kumuuliza, inatosha nadhani. Aya sasa fisi, beba mzoga wako ukajibwedee. Yule mzee alinijibu, ila si sawa na kile nilichomuuliza. Nilimnyanyua yule mwanamke na kutoka naye nje huku vilio vya kwikwi vikiendelea kumtesa. Niache. Niache, naomba. Naomba niache. Haya ndio maisha yangu kila kukicha. Niache. Aliendelea kulalama huku akinipiga piga begani, ila sikuona sababu ya kumwachilia tena. Tukiwa kwenye mwendo kasi tukielekea parking ya magari nilipomwacha James. Simu yangu iliita mfukoni, nilihisi atakuwa ni rafiki yangu Johnson niliyemwacha ndani ya klabu na sikuipokea. Niliendelea kutembea kuelekea parking. Baada ya dakika kadhaa tulifika na James alishangaa sana nilipofika na yule msichana. Alipoonyesha ishara ya kutaka kuniuliza swali nilimweleza, sihitaji maswali kwa sasa James. Naomba unipeleke hoteli yoyote iliyopo karibu na hapa. James alionyesha kunielewa na tuliingia kwenye gari na haraka haraka kaliwasha gari na kuanza kupotezana taratibu na taswira ya nje ya ile klabu. Ndani ya dakika 15 tulikuwa tayari tushawasili mbele ya hoteli moja iitwayo King Rususu iliyopo karibu na uwanja wa Taifa. Nilishuka na msichana yule pamoja na James. James, waweza kwenda kupumzika sasa, ila naomba kesho asubuhi wahi kuja kunichukua. Usisahau kuniletea nguo, pia usiwaeleze hili wazazi wangu. Kuhusu mengine tutaongea kesho, sawa? Sawa boss. Tuliagana na James kwa namna hiyo. Aliingia kwenye gari na kutekenya funguo ya gari na kuanza kupotea eneo la nje ya hoteli hiyo. Nasi hatukuwa na muda wa kupoteza, tulianza kuingia ndani ya hoteli hiyo. Tulipofika mapokezi tulifanikiwa kupata chumba namba 123. Kwa haraka haraka tulipanda lift na mwanadada akiwa bado anateseka kwa kilio. Tulifika floor ya 3 mahali ambapo chumba namba 123 kilipo. Tulishuka ndani ya lift na tulifungua mlango na kuingia naye ndani, na nilimwachia mkono kisha nikaufunga mlango vema na kumgeukia. Waweza kupumzika hapo kitandani. Nilimueleza yule dada na nikaelekea kwenye meza ya televisheni ambapo kando yake kulikuwa na simu ya mezani. Niliwapigia wahudumu kwa dhumuni la kutayarisha chakula na huduma nyingine. Na nikiwa bado naongea na simu hiyo, ghafla yule dada alijigonga na kuanguka chini, na kwa haraka haraka nilikata simu na kumfuata. Pole, haya nyanyuka, si nilikueleza uketi hapo kitandani? Na mbona uliendelea kusimama? Ona sasa umeanguka. Au umekunywa pombe? Hapana, mimi ni kipofu. Uliponiambia niketi nilijua kitanda ki karibu yangu. Mwanamke huyo alinijibu. Vazi la huzuni liliuvaa moyo wangu mara baada ya kukumbuka asubuhi nilipokutana naye alikuwa na fimbo mkononi akitembea kwa kupapasa papasa na kubaki nikijisemea, nisamehe, nakumbuka kweli ukipofu. Niliinama pale chini alipokuwa ameketi mara baada ya kujikwaa na kuanguka. Pole dada yangu. Aya, nyanyuka. Nilimshika mkono na kumuinua taratibu na kumpeleka kitandani. Aya, waweza kupumzika hapo. Sawa. Baada ya kumpeleka kitandani nilielekea kwenye kochi iliyokuwa upande wa kushoto wa kitanda hiko na kuketi. Nilivua miwani na koti langu kisha nikalegeza tai yangu shingoni na kujiegesha vyema kwenye kochi hilo. Nilibaki nikimtazama mwanamke huyo kwa jicho la huruma huku akiwa amenyamaza kulia, ukimya ukichukua nafasi yake na usingizi nao haukuwa nyuma kuyaragai macho yangu kutokana na uchovu wa wingi wa kazi za siku hiyo ofisini. Baada ya muda mrefu kidogo kupita nikiwa nimesinzia pale kwenye kochi, nilikuja kushtuka na sauti ya mwanamke huyo. Unasubiri nini sasa? Njoo tufanye kile kilichotuleta humu hotelini, kisha uniruhusu niende zangu. Ilikuwa ni sauti ya msichana huyo ikiniongelesha, mikono yake ikipapasa papasa huku na kule kutafuta ni wapi nilipoketi. Nilinyanyuka na kusogea kitandani alipokuwepo na kushika mikono yake iliyokuwa bado ikipapasa papasa. Oh, kumbe upo hapa.
Basi nisaidie kuvua nguo hizo. Na usijali, nitakuhudumia sawa na kiasi ulichotoa kwa yule baba. Na juu ya upofu wangu wala usitie shaka, maana nina uzoefu wa miaka kama 12 kwa kazi hii. Nilijihisi uchungu sana kwa maneno yake makali ambayo sikutarajia kuyasikia kutoka kwake, kwa kuwa sikumsaidia kwa malengo ya kuchangia kitanda kimoja na yeye, bali nilimsaidia tu kwa moyo wa huruma. Nikiwa bado nimemshika mikono yake, mwanamke huyo hakuishia hapo kuzungumza. Mbona unachelewa kunivua hizo nguo? Sasa ulinileta huku kwa ajili gani? Eh? Maneno yake yalinifanya niondoe mikono yangu niliyokuwa nimeshikana na ya kwake. Machozi ghafla yalianza kunidondoka kwa huruma. Mwanamke alinyanyua mkono wake wa kuume na pasipo kutegemea, kwenye hali ya kupapasa papasa alikutana na shavu langu lililokuwa limeloa machozi sawa na nguo iliyotelekezwa nje kipindi cha masika. Mbona kama unalia? Kipi kinachokuliza tena? Mwanadada huyo aliniuliza na sikuona jibu lililokuwa sahihi kumjibu kwa wakati huo na kuzidi kutelemkwa na machozi. Ni maajabu gani haya? Takriban miaka 12 hakuna mwanadamu aliyemwaga chozi juu ya maisha yangu zaidi ya kunicheka na kunisengenya, wakiniita majina makubwa ya aibu na yasiyostahili katika jamii, na wengine wakinichukulia kama mfu katika hii dunia. Iweje leo wewe unalia? Unalia kwa ajili yangu? Je, wajua undani wangu na familia yangu? Niambie, nieleze, nieleze. Ombi hilo la mwanadada huyo liliambatana na kilio, na nilipoona analia sana nilimsogelea kwa mara ya pili na kumshika mkono na kuanza kumbembeleza. Usilie dada, moyo wangu Mungu ameufunua kwako leo hii na kunionyesha kwa jinsi gani alivyo wa ajabu kunionyesha wakati mimi nakula na kulala naendesha magari ya kifahari, ila kuna wengine hamna pa kulala na kukicha hamjui hata kwa kupata kifungua kinywa. Ila kuanzia sasa hutotaabika tena, hutotaabika tena dada yangu. Ninakwenda kuitii sauti ya Mungu juu yako. Sitojali unaitwa nani, unaishi wapi, kilikusibu kipi mpaka ukawa hivi, na kuanzia sasa naomba niwe fimbo ya pili kwako. Maneno hayo yalimchoma na kuzidi kuteremka na machozi pasipo kusema kitu chochote. Najua wajiuliza moyoni kwa nini nimekuwa mkarimu ghafla kwako, tena kwa muda mfupi tu. Ila kiukweli ni kwamba mboni zangu zilipata kuona asubuhi ya leo nikiwa safarini kuelekea kazini, wakati huo wewe ukijaribu kujitafutia riziki kwa kuombaomba barabarani. Nilikusaidia na kukupuuza, ila nahisi ni Mungu aliyepanga tukutane tena usiku ndani ya klabu na kunizidishia umuhitaji. Na sasa naomba niitii sauti ya Mungu wangu kwa kutokukuacha ukinyanyasika tena wala kudharaulika tena, japo uoni, ila nitakuwa macho yako sasa mpaka siku ya kufa kwangu. Sasa acha kulia, nyamaza, unieleze kilichokusibu mpaka kufikia hapa leo hii. Niliingiza mkono mfukoni na kutoa kitambaa na kumkabidhi. Ehe, jifute dada. Ila alizidi tu kulia na ndipo nilipoamua tu kumfuta kwa niaba yake. Mbona una wasiwasi ewe mwanadamu mwenye huruma na ukoka wa utu moyoni mwako? Silii kwa uchungu, bali ninalia kwa mshangao mkubwa na kwa furaha. Kwa mara ya kwanza leo hii kiumbe hai aishie chini ya nyayo za jua amenipatia heshima niliyoipoteza takriban miaka 12 iliyopita kwa kuniita dada, na kuonyesha kujali maumivu yangu na kujaribu kufuta taka na sugu za mateso ya kudumu zilizokuwa zimejichora kwa wino mkali wa uchungu na huzuni moyoni mwangu, kwa kutumia maneno yenye asili na yenye chembechembe ya asali masikioni mwangu. Mwanadada huyo alimeza mate kidogo kisha akaendelea kuzungumza. Kwa majina anaitwa Rosemary. Rosemary Simon Vivian ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu katika familia ya Bwana na Bibi Simon yenye makazi yao ya kudumu mkoani Dodoma. Sikuzaliwa kipofu, ila jiji la Dar es Salaam lilinitunuku tuzo ya upofu masaa machache baada ya kukanyaga juu ya ardhi yake na kuwa kovu lililonitenganisha na jamii. Nahisi watamani kujua moyoni mwako nilifika jijini Dar es Salaam na kwa sababu gani na ni kipi kilichonisibu mpaka kupata upofu. Miaka 12 iliyopita nakumbuka ilikuwa ni mida ya jioni nikitoka shuleni siku ya Ijumaa. Wakati huo nikiwa nasoma darasa la 7A shule ya msingi Fahari Yangu iliyopo huko mkoani Dodoma. Ilinichukua dakika chache kufika nyumbani, na nilipofika nyumbani nilishangaa sana siku hiyo kwa kukuta shangazi zangu wawili, Mama Diana na Mama Sofia, nyumbani kwetu. Haikuwa kawaida yao haswa muda kama huo wa jioni. Nilipowasogelea karibu niliwasalimia, na baada ya salamu waliniuliza mambo mawili matatu juu ya masomo, na mimi nikauliza afya za wajomba na wadogo zangu waliowaacha majumbani mwao. Kisha niliingia ndani moja kwa moja mpaka chumbani kwangu na kuanza kubadili nguo Ila kabla sijamaliza nilisikia sauti ya mama ikiniita. Rosie, Rosie, njoo haraka. Nakuja mama, namalizia kuvaa. Nilimuitikia mama na kumalizia kuvaa. Nilipotoka chumbani walikuwa tayari washatoka pale nje walipokuwa wameketi na kuhamia sebuleni. Abe mama, waweza uketi hapo mwanangu. Ilikuwa ni sauti ya mama. Nilivuta kigoda kilichokuwa karibu na shangazi yangu mkubwa na kuketi. Kwa muda wote huo nilikuwa nikifikiria wameniitia nini, labda shangazi zangu wanataka kuniaga kwa ajili ya kuondoka makwao, ila mawazo yao ilikuwa ni tofauti kabisa na hayafanani hata kwa chembe na niliyokuwa nikiyawaza mimi. Walikaa kimya kidogo wakitazamana, na mwisho shangazi mkubwa alikoa kidogo na kuanza kuongea. Mwanetu, sasa umeshakuwa kiumri na kiakili, nahisi hata wewe unajiona sasa. Shangazi aliweka kituo na kuendelea kuzungumza huku macho yake yakinitazama kwa umakini mkubwa, akiashiria kisemacho anamaanisha swa kutoka moyoni. Hii ndio sababu iliyomfanya mama yako aweze kutuita wote hapa leo hii. Haswa wifi, aliitikia mama. Nakuomba unisikilize kwa umakini mwanangu Rosie, sawa? Sauti ya shangazi mkubwa ilisikika. Na kusikiliza shangazi, nilimjibu shangazi. Vizuri sana mwali wangu. Katika mila na desturi zetu tokea enzi na enzi za mababu zetu, mwanamke mwenye umri kama wako ili aweze kukamilika na kuheshimika ndani ya jamii yetu, ni lazima mwanamke huyo akeketwe. He, shangazi! Nilishtuka baada ya kusikia neno kukeketwa. Nilipotaka kuongea neno jingine, mama alinikata kauli kwa jicho lake kali lililobeba ujumbe wa kunitaka ninyamaze ndani yake. Usishtuke mwanangu, maana jambo hilo lina faida sana kwako kama mwanamke. Maana ni kawaida kwetu toka enzi na enzi za mababu na mabibi zetu. Pia ondoa hofu kabisa, maana siku hiyo si peke yako itakayefanyiwa mila hiyo, hata mwanangu Diana pia atafanyiwa mila. Ama naongopa wifi yangu? Shangazi alimuuliza mama. Upo sawa kabisa mume wangu. Mama alimjibu shangazi huku kicheko kihitimisha kauli yake. Shangazi alicheka pia. Shangazi yangu mkubwa aligeuza macho kwa mama. Tumepanga tufanye jambo hilo siku ya Jumapili asubuhi sana, kwa hiyo umlete mapema. Sitomleta mimi, atamleta baba yake. Si mnajua mimi nakwenda kwenye gulio? Mama aliwajibu shangazi zangu. Sawa basi, wacha sisi tukuage wifi yangu, maana kama mnavyoona jua tayari limeshazama magharibi. Ilikuwa ni sauti ya shangazi mdogo Mama Sofia. Mwali, sisi tunaenda. Tutaonana Jumapili asubuhi na mapema. Shangazi zangu waliniaga na kuinuka. Na wasindikiza shangazi zako, ila sifiki mbali, angalia mifugo na wadogo zako. Sawa mama, nilimuitikia mama. Nilibaki peke yangu pale waliponiacha, huku maneno ya shangazi yakijirudia rudia kichwani mwangu. Hapana, mimi sikeketwi. Hapana. Sauti ya uchungu ilinitoka kichwani mwangu nikinyanyuka pale chini na kukimbilia chumbani kwangu na kujilaza kitandani. Nilipokuwa hapo kitandani nilimkumbuka mwalimu wangu Zaitun aliyenifundisha juu ya ukeketwaji kwa watoto wa kike na athari zake kama magonjwa ya ambukizi, haswa gonjwa la ukimwi, kupoteza uhai baada ya kutokwa na damu nyingi. Usiku huo ulikuwa ni wa kwanza mzito toka nizaliwe maishani mwangu. Sikupata hata lepe la usingizi machoni mwangu, hofu ikizidi kutawala moyoni mwangu kila nilipokumbuka maneno ya shangazi yangu mkubwa. Katika mila na desturi zetu toka enzi na enzi za mababu, mwanamke mwenye umri kama wako ili aweze kukamilika na kuheshimika ndani ya jamii yetu ni lazima mwanamke huyo akeketwe. Nilibaki kutazama huku na kule ndani ya chumba changu kidogo kilichojazwa na wingi wa kiza. Huu ni mwanzo wa simulizi hii, sinto kusahau kamwe. Nini ilikuwa hatma ya mwanadada huyu na kijana ambaye bado hatujajua hata jina lake anaitwa nani? Mimi ni DON na hapa ni Simulizi Mix. Cha kufanya usikose sehemu ya pili tuweze kujua nani anasema hatomsahau na kwa nini asimsahau. Tukutane katika sehemu ya pili. Ni mwanzo tu wa simulizi hii nzuri ya kusikitisha. Sinto kusahau.